Mtazamaji, una chini ya saa 3 pekee kufika nyumbani sasa kabla ya kafyu kuanza kutekelezwa. Aidha, Reggae ya BBI na kampeni ya Mahasla zimezimwa rasmi angalau kwa miezi miwili. Hiyo ni baadhi ya mikakati mipya ambayo imetangazwa na Rais Uhuru Kenyatta hii leo ili kudhibiti ongezeko la maambukizi ya Corona nchini. Mwanahabari wetu Seth Olale ana maelezo zaidi.
Kulingana na mikakati mpya iliyotangazwa na Rais Uhuru Kenyatta kudhibiti ongezeko la visa vya COVID-19 nchini, mwanzo wa kafyu nchini sasa ni saa 4 badala ya saa 5 usiku ilivyokuwa awali, na kafyu sasa itatekelezwa hadi tarehe 3 mwezi Januari mwaka ujao. Muda huo wa kutotoka nje utakamilika saa 10 alfajiri. Aidha, baa na mikahawa yote nchini zitalazimika kufunga biashara saa 3 usiku badala ya saa 4 ilivyokuwa awali, huku wahudumu wa biashara hizo wakiamriwa kuzingatia kanuni zote za Wizara ya Afya. Reggae ya BBI pamoja na kampeni ya Mahasla sasa zimezimwa rasmi. Watakaoandaa mikutano yoyote ya kisiasa watatakiwa kufanya hivyo katika kambi maalum na kuhakikisha washiriki wanazingatia maagizo ya kudhibiti virusi vya Corona. Kuanzia leo kote nchini, bila kuvaa barakoa hakuna huduma. Amri hiyo itatekelezwa katika sekta zote za serikali ikiwemo kaunti na vile vile sekta ya kibinafsi. Iwapo idadi ya maambukizi ya COVID-19 katika eneo maalum itapanda pakubwa, basi serikali ya kitaifa kwa ushirikiano na kaunti husika itatangaza amri ya kutoingia au kutotoka nje ya eneo hilo.
Zaidi ni magari.
Aidha, watumishi wa umma wanaozidi umri wa miaka 58 au zaidi, hususan wasiotoa huduma nyeti na ambao wamo katika hatari kubwa ya kuambukizwa maradhi, wametakiwa kufanya kazi wakiwa nyumbani ili kuzuia kutagusana na raia.
Tusipofanya hivyo na huu ugonjwa uendelee kuenea na kuchukua maisha ya wananchi wetu, hatutakuwa na budi isipokuwa kwenda hata zaidi kuweka masharti ambaye itasababisha kila mtu afanye yale ambaye anatakikana.
Kulingana na hali ya kiuchumi ilivyo sasa, biashara husika bila shaka zitarekodi hasara. Hata hivyo, serikali inashikilia kwamba inaweka vikwazo ama mikakati ili kuokoa maisha ya binadamu. Seth Olale, NTV, Nairobi.